Jamii ya Wabajuni ambao wengi wao wapo sehemu ya pwani ya Kenya sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuwatambua licha ya idadi yao kuwa chache.
Tuko wengi Wabajuni lakini hatuonekani, hata kwa hisabu hatuonekani, kwa sababu wengi wako Malindi, wengi wako Ngomeni, wengi wako Watamu, wengi wako Kilifi Mnarani, wengi wako Takaungu na wengine wako Mombasa, wengi.
Wengi wao wanaeleza kwamba walitoroshwa makwao na machafuko yaliyokuwepo wakati wa vita vya Shifta mwaka wa 1960.
Sisi ni watu wa barani, kule kuna Wabajuni wa visiwani na Wabajuni wa barani. Sasa Wabajuni wa barani tuliathirika wakati wa Shifta war. Waliathirika, Shifta walikuwa wakiingia usiku, asubuhi JSU wanaingia asubuhi wanawatandika. Sasa usiku wanatandikwa na Shifta, asubuhi wanatandikwa na JSU. Watu wakakimbia.
Nina masikitiko katika roho yangu kwamba kitu changu, asili yangu na mahali nilipozaliwa, yani natamani nasikia watu warudi katika miji yao, yani mimi nasikitika kwamba sina mahali.
Akizungumza na wanahabari, mwakilishi wa kina mama wa Lamu Ruweida Mohamed amesema kwamba serikali ya Kenya inastahili kufidia jamii hiyo kutokana na hali yao ya kuishi kama wakimbizi wa ndani kwa ndani nchini.
Nilivyoona IDPs wengine wamelipwa na wamefanyiwa ile operation rudi nyumbani, na sisi athari kubwa tulionao Lamu ni kwamba tuambiwa ni kidogo. Sasa na sisi na mimi nikaomba tufanywe vile vile kama wale wengine.
Ruweida anaeleza kwamba iwapo serikali itafidia jamii hiyo na kuwapa ardhi ya kuishi, basi wote waliokimbilia maeneo mbalimbali watakusanyika na kuishi kama jamii moja.
Tukizungumza nao wajitokeze, at least na sisi tuonekane Wabajuni tuko. Ni kama kichi kizazi kinapotea kabisa, na kupotea kwake ni athari za ile kufurushwa. Maanake Wabajuni wanaonekana mwanzo tuna matatizo yetu, wengine hawataki kuzaa sana.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni jambo la maisha, la maisha yetu ambayo linatugusa sana na tunaona maonevu makubwa sisi kwamba hatujapata haki za kuweza kurudi asili ya mahali petu ambapo tumezaliwa.
Kwa sasa jamii hiyo imo katika hali ya hatari ya kutokomea kabisa. Kilio chao kwa serikali ikiwa kuwatambua, kuwafidia na kuwapa makao ili kuhifadhi jamii ya Wabajuni.
Kwa hivyo tunaomba ili jambo litimizwe na likamilishwe, tupate haki kama wenzetu vile walivyopata.
Kwa hivyo tunaiomba serikali ya Kenya itufanyie haki kama raia wake au kama watu wengine ambao walipatikana mambo kama haya.
Mwakilishi wa kina mama wa Lamu Bi Ruweida kwa sasa anaendeleza operesheni ya Rudi Nyumbani ili kuwatambua na kuwasajili Wabajuni wote nchini walitorokea maeneo mbalimbali na kuwaleta pamoja. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.